Sasa Kigogo, nimekuita hapa tuje kujadili kuhusu mtoto huyu mwanao Anita. Anita mimi amenizoea sana mpaka kapitiliza, kiasi kwamba inapelekea mpaka anisikilize. Anisikilizi chochote kile ninachomwambia. So nikimtuma dukani ataenda, atarudi muda anaotaka. Huyu mtoto hataki kabisa shule, ndio hicho kikubwa nilichokuitia. Yaani hataki kabisa neno shule. Sasa basi, kwanza huyu mtoto ni wa kwako na haitwi ukoo wangu mimi, anaitwa ukoo wako wewe. Kwa hiyo wewe kama baba, naomba unisaidie umchukue huyu mtoto ukaishi naye. Labda wewe atakuogopa akiona hata hizo ndevu. Labda mimi kwa sababu vile amenizoea kuona kuomba hapa, ukitoa mguu wako na mtoto wako ukaishi naye uko kwako, nimechoka mimi.
Umechoka? Waswahili husema hivi, tikiti bovu shambani kwako. Leo umetaka maisha uliokuwa unaishi wewe zamani, sio umempa mwanao, ameshaharibikiwa, unataka mimi nije kumlea kweli? Kwangu hana nafasi hata kidogo. Si ndio maisha ulikuwa umemchagulia wewe? Hebu angalia ulivyokuwa unaishi zamani kwangu. Kwa unaishi hivi? Sio ulisema mwenyewe wewe unajimudu, unajiweza, una uwezo wa kulea mwenyewe bila mtu yoyote. Leo huyo tu mtoto mmoja amekushinda. Umeshampa maisha mabovu.
Unasemaje? Hivi unajisikia kweli unachokiongea wewe? Kwa hiyo jitihada zangu zote wewe hujaziona, si ndio? Haujaona kama nimefanya chochote kuhusu huyu mtoto? Alafu Mungu atakupiga laana we mzee. Hutokaa upate mtoto tena we. Sasa basi, hapo ndo nitapokuona. Utarudi hapa kuja kuniambia kuhusu Anita ama
Nikwambie tu, mimi ndo Kigogo. Mimi sio mgumba. Hapa nilipo nimeshakataa mimba zaidi ya 6 zimekuja nyumbani kwangu. Nikamwambia no, siwezi kupokea mimba kama hizo. Maisha yangu unayajua. Na wewe si ndio maisha uliochagua? Haya. Hebu jiangalie zamani ulikuwa unaishi vipi wakati uko na mimi. Leo ukaniambia wewe unajimudu, una uwezo wa kuishi mwenyewe bila ya tegemezi la mtu yoyote. Kiko wapi sasa? Mtoto mmoja tu hapo amekushinda. Ushamharibu, leo unataka kumleta kwangu. Nafasi hiyo hana kabisa kabisa. Tafuta pa kumpeleka, sio kwangu.
Kumbe ndio maana wewe Mungu anazidi kushushia laana. Mimba 6. Hizo ni mimba. Kama mtoto hajazaliwa, unajuaje? Eh? Yaani wewe nakusubiria hiyo siku ya kuleta hapa miguu yako ya kuja kuniambia Anita Anita, kidawa kidawa. Yaani nitachokufanya hutonisahau kwenye dunia hii.
Labda tu nikwambie jambo jingine. Utakaponipigia simu usiongelee tena upumbavu wako ulioongea leo. Mimi nipiga simu nikajua labda umenikumbuka, umenimisi, unataka kunipetipeti, ufanye nini, ukumbuke ya zamani, unaletea upuuzi wa mtoto. Na siku nyingine ukiniita, nikifika hapa nitaanza kukuzaba vibao wewe na hicho kizazi chako. Shenzi. Kama nilikataa mimba, siwezi kupokea takataka hii.
Ama kweli huyu mtoto wa Kigogo, mimba 6 makubwa.
Kipenzi changu. Ndapa. Unashindaje?
Hivi mwanamke, unatoka wapi sasa hivi? Nazungumza wewe, unatoka wapi sasa hivi?
Jamani, Nimetoka kazini, nimepitia kwa rafiki yangu pale.
Usinishike.
Kwa rafiki.
Tafadhali zungumza. Umetoka wapi? Maana sasa hivi ushaanza kunipanda kichwani chini yake. Kwa jinsi ulivyoona nililelea, unajua sentiments zako unibadilisha, unipanda kichwani sema yake.
Hapana babangu. Unachofikiria sio hicho mpenzi wangu, sawa? Nimetoka kazini nikapitia kwa rafiki yangu. Kuna issue fulani hivi imetokea kule kazini.
Kwa hiyo marafiki zako wewe ndio nakupa akili hiyo ya kuweza kurudi nyumbani usiku. Sio maana yake?
Hapana. Punguza wivu basi na hasira kidogo tafadhali. Afu nisikilize.
Nakuheshimu sana. Na pale unapokuheshimu mpenzi wangu, inabidi wewe uniheshimu, si ndio? Sasa unarudi usiku. Tena mwanangu mpenzi wangu nimekaa hapa naona Mungu kwa sababu nakusubiri wewe. Eh? Mbona ukosea heshima?
Naomba nisamehe baba. Nisamehe babangu. Sitarudia. Sawa. Unajua siwezi kutoka kwako nikaenda kwa mtu mwingine. Nakosa nini tena? Kila kitu kwako napata. Naenda wapi? Kwa usijali. Na nakupromise haitarudia tena tena. Nikitaka kutoka nitakupa taarifa. Sawa babangu?
Nimekuelewa. Nakupenda sana mpenzi wangu. Unajua sijazoea kukaa peke yangu kwenye nyumba kubwa kama hivi. Unajua nimekaa hapa nimesikia sana njaa. Sasa nimeshindwa hata kupika mpenzi wangu.
Kwa ujao.
Sijala bado kwa sasa hivi.
Jamani. Basi unabadilisha nguo.
Badilisha nguo mpenzi wangu.
Utakula nini?
Chochote kile mpenzi wangu tujue kwa vipi kujipikia mimi nitakula mpenzi wangu, sina wasiwasi.
Ya, lakini badilisha nguo.
Badilisha nguo mpenzi wangu. Badilisha nguo mpenzi wangu.
Nipike tu.
Badilisha nguo mpenzi wangu nipikie leo.
Hapa nikichukua mtaji wa 4 na hapa ninakupiga keta komwe. Hapa huu mtaji wa 4 unakumaliza. Wewe nataka kucheza na kaka, nataka kucheza na kaka. Unataka kucheza na kaka, unataka kucheza na baba. Huu mtaji wa unaona hii kete komwe? Hizi kete 4 zinakumaliza. Bao hamna hapa. Hapa nikipiga hapa, nalala hapa, nasogea hapa, kuna bao hapa.
Unaongea sana, ndo tatizo lako hilo na wewe babu.
Lazima niongezana. Najua eti.
Cheza basi tuone.
Mchezo lazima uanze maneno Mchezo huu unatakiwa kwanza uanze kujua kuongea.
Mimi fundi untouchable.
Wewe mtu mzima wangu, afadhali nimekukuta hapa. Unamkonyeza nani? Unamkonyeza nani? Hivi mzee, hapa nimekuja kuhusu nini? Alokutuma utoe hizo njugu njugu zako na kwenda kumtukana mamangu nyumbani ni nani? Wewe kama nani yani? Hivi mapenzi yangu mimi na wewe, mamangu anamhusu nini?
Tutaenda kuongelea nyumbani sasa hapa basi mbele ya hawa mambulinga.
Kaa kimya. Mamangu anakujua. Mzee, naomba ukome. Tena koma.
Lakini dada, haya mambo si mungeenda kuyamaliza nyumbani. Kwa unamdhalilisha hapa mbele za watu?
Tizame kazi kuunguza nywele. Wote nyiwe wapumbavu watupu hapa. Wewe mzee, narudi kwako. Siku ukija kurudia kutoa miguu yako na kwenda kumtukana mamangu, utaujua upande wangu wa pili. Ulishanizoea kuniona kwa upande mmoja. Sasa basi, unamwangana naye, tizama kule.
Lakini mi pesa nazokupatia wewe ndio unaenda kumpa mama yako, ndio mnaishi na mnawili pale. Sasa mimi ningeenda kumwambia nani kama sio mama yako?
Mamangu ashapokea barua yako. Mamangu alishakula mkaja wako wewe. Mzee mzima sio kwa naye. Kwanza mimi nakustiri tu. Hizo pesa unazotoa wewe pesa, mimi nimekupendea visenti vyako. Mtizame ulivyo mwili kaa boko. Hivi ukijiangalia wewe, alafu ukinitizama na mimi, tunaendana? Kwa nini usishukuru kwamba nimekustiri? Sasa ole wako. Ole wako. Uje urudie kwenda kumtukana mama yangu. I say, tumekutana ba, tumaliziane ba.
Ungenisikiliza mimi nilivyokuambia na maelekezo yangu, mimi singekuja kwenu. Au unasemaje jamani?
Wewe mzee, naona unijui. Sasa nasemaje? Koma kabisa. Koma kabisa. Nimemaliza sasa.
Haya ndo matatizo ya kuingia kwenye mapenzi.
Sasa nini tena?
Nyinyi masheta mnacheka nini hapa?
Sasa wewe mtu mzima unatoka na binti mdogo kama yule, wewe uone aibu? Ona sasa kaja kukudhalilisha hapa mbele za watu.
Sikiliza wewe, yule mdogo kwa umri, lakini kitandani katika mambo yetu yule ni mkubwa.
Ndugu yangu mimi nikajua basi unaweza michezo, kumbe hapana. Sasa kama umeshindwa mchezo kama mdogo sana, hapa utaniweza wewe?
Wewe sikiliza wewe. Wewe kama utampata yule mwanamke wewe, basi uko kwenu Miatu, sijui Misumbwi, sijui nani uko Shinyanga, wewe ungesahau atakwenda Kimbi wewe.
Sasa babu, wewe kwa umri wako huu ni wa kutembea na yule dada?
Hivyo unamjua yule mwanamke vizuri?
Yule dada umri wetu, sio wewe.
Ana udogo gani?
Ukijitazama wewe na una umri wako wote huu.
Au cheza Messi. Cheza Pacome.
Yule dada kakuweza. Kakuweza.
Mambo tuachie sisi wenyewe bana.
Sasa babu, Wewe na yule mtoto mdogo unaweza kumfanya nini wewe?
kitambo huko.
Yule mdogo kwa umbo tu, katika michezo ana udogo wewe. Nakwambia vipi, ukikutana naye utasahau kwenda kwenu huko Shinyanga, sijui Misungwi, sijui Mihatu huko.
Huyu ana na
Kigogo, bado nathamini uwepo wako na nathamini pia kuwa wewe ni baba wa mtoto wetu Anita. Sasa basi nimekuita hapa kwa jambo hili moja. Naenda kumuozesha mtoto wetu Anita. Wewe unatakiwa usimame kama walii wa mtoto wetu. Na maneno haya naongea kwa uchungu mkubwa sana. Sio kwamba napenda kumuozesha binti yetu, ila ndio maisha aliyoyachagua. Na sio kumuozesha, naenda kumtupa kwa fukara mmoja tu muuza genge anayeuza nyanya mmoja na vitunguu vibovu. Ila mtoto wako ndo maisha aliyochagua, sina jinsi.
Kidawa, mimi nisimame kama wali wa kizazi chako? Yule si mwanangu, yule ni mtoto wako wewe. Nikwambie tu, nenda popote kamtafute baba wa yule mtoto, ndio atakuja kusimama kama wali na baba yake. Mimi sio mwanangu yule.
Nimejaribu kukuita mara kadhaa humu ndani kukushirikisha mambo ya Anita kwa sababu wewe ni baba wa huyu mtoto. Leo unaniambia mimi nikasimama barabarani nitafute mtoto, nitafute baba wa huyu mtoto kweli? Unajisikia unachokiongea? Sasa nakwambia hivi, wewe ndio utakayesimama kama walii wa binti yetu siku yake ya ndoa.
Nishakwambia huyu Anita si mwanangu. Naona unalazimisha nimkubali ni wanawake wa mjini ili aje kuingia katika urithi wangu. Haitotokea hata siku moja.
Kigogo, unasemaje? Mimi nataka mali zako wewe kweli? Hivi tokea kipindi hicho tunachokutana mimi na wewe ulikuwaje? Una miaka 30, una miaka 40, ulikuwaje? Mpaka saizi sura imekuporomoka, una miaka karibia 60 hapo ulipo. Mimi natamani pesa zako wewe. Sio kama nataka urithi wa mtoto wangu, bali ni wewe ni baba wa huyu mtoto, na ndio maana kushirikisha yote haya. Hivi una shida gani wewe? Pesa zinakudanganya hizo eh? Kuna msaada mwingine hauhitaji pesa. Unahitaji mtu atakuhudumia nani unapokuwa hospitali? Haujiwezi muda huo.
Sasa nikiumwa mimi wewe inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Wewe hospitali? Labda tu nikwambie. Mimi ni Kigogo, mimi nina pesa zangu. Nina uwezo wa kumchukua daktari popote alipo akaja nyumbani kunitibia. Na nina uwezo wa kwenda hospitali yoyote nikapata huduma nzuri. Na usijidanganye. Hii sura hii sio ya miaka 60 kama unavyozungumza. Mimi ni bado sana sana tu. Ni wewe tu. Angalia, eti mimi nikukumbuke wewe. Baada ya wewe unikumbuke mimi. Ulikuwa hivyo wewe. Kuto ulikuwa unakaa na vitunguu kichwani. Alafu leo unasema mimi sijui. Nenda barabarani, katafute baba, utampata baba wa Anita na utampata Wali, lakini sio mimi.
Na labda nikukumbushe tu kitu ambacho ukifahamu. Sio pesa inaokupa wewe jeuri. Pumzi ndio inakupa jeuri. Sasa subiri Mungu siku aseme anachukua pumzi yake. Hapo ndo utajua thamani ya mtoto wako.
Mshukuru sana Mwenyezi Mungu, amekupa uhai mrefu. Lakini wewe tangu ulivyoanza ubale, je, kwenda msikitini wala kanisani? Utamshukuru lini Mungu wewe? Eti unafanya tu kazi ya kuweka mimbliki tu kichwani kwako. Dadako ataweka nini? Mwanaume wewe utaolewa na wanaume mzio. Acha tamaa, tamaa mbaya. Alafu njoo, unaenda wapi? Mwanaume mzima na makopa mtoto mdogo. Tulia hapo nikupe vidonge vyako. Ukivitema utajua mwenyewe, ukivimeza utajua mwenyewe.